Na kocha Miloud Hamdi ni kocha ambaye watu wengi baada ya kujiona ili jina wakashtuka kidogo. Bwana, hii sura, hili jina sio geni. Bwana, hii Singida hii. Na kweli bwana, Januari 6 kwa kumbukumbu zangu, kocha Hamdi ndo alifanya mazoezi ya kwanza akiwa na kikosi cha Singida Black Stars, alikutana na kikosi hicho. Maana yake kocha Hamdi hajaiongoza Singida kwenye mchezo wote wa kimashindano. Alikuwa akitrain tu hapa katikati. Lakini taarifa nyingine ya kushtua ni taarifa ya leo asubuhi kutoka kwa klabu ya Singida Black Stars kuhusiana na kocha wao kutangazwa kuwa kocha mpya wa klabu ya Young Africans. Ambapo taarifa ya Singida Black Stars yenyewe ilieleza ya kwamba kwenda kwa umma, tumepokea kwa masikitiko, tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufuata utaratibu. Uongozi wa klabu unalifuatilia jambo hili. Tunawaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wawe watulivu wakati uongozi ukifanyia kazi jambo hili. Idara ya Habari na Mawasiliano Singida Black Stars, Februari 5, 2025. Wakati tukiwa tunazungumza haya, tumsikie au tuungane hapa na Elikana Obeid kutoka mkoani Singida, ambapo Singida kule wao wanaenda kama wahanga. Wakati Young Africans kafanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, Singida wakawa wahanga wa kwanza kwa sababu kocha wao amekuja upande wa pili, yupo kwa upande wa Young Africans. Tuungane na Elikana ambaye amepata nafasi ya kuzungumza na mashabiki, lakini pia vile vile tutapata kumsikia afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza, naye pia anazungumziaje jambo hili. Hii hapa ni ripoti ya Elikana kutoka Singida.
Kupitia afisa habari wa klabu ya Singida Black Stars Hussein Masanza sema kuwa taarifa hiyo wamepokea kwa masikitiko makubwa, ili hali wana mkataba na kocha huyo, na wao kama klabu wameona taarifa zikizagaa mitandaoni kuwa ameondoka klabuni humo.
Kwanza tunaonesha masikitiko yetu, na kiukweli moja kati ya jambo la hovyo ambalo limefanyika kwenye mpira wetu ni jambo la uongozi wa klabu ya Yanga kutangaza ama kumtambulisha kocha wetu Hamdi Miloud. Taarifa ya Hamdi Miloud hata sisi tumeiona mitandaoni. Kama klabu tumesikitishwa sana na tunakemea kivikali jambo hili kwa sababu kwanza limeenda nje ya utaratibu, hatukushirikishwa, hapakuwa na majadiliano yoyote. Kwa hiyo ni jambo ambalo limefanyika nje ya utaratibu. Tunalifuatilia kwa ukaribu, idara yetu ya sheria inafuatilia kubaini ni namna gani jambo hili tunaweza tukaliendea kisheria na kisha tutatoa msimamo wetu.
Aidha, Masanza amekanusha taarifa zinazohusiana na Yanga kushirikishwa na Singida Black Stars kuwa wanaubia.
Nafahamu huko nje watu wengi wanalizungumza kwa mitazamo tofauti, lakini si jambo la kishabiki. Hili ni jambo la kisheria, na kama klabu tunatoka hadharani kusema hatujaridhishwa na hatujafurahishwa na hiki ambacho kimefanyika kwa sababu kinakiuka misingi ambayo inaendesha taasisi yetu.
Hata hivyo, mashabiki wamekuwa na nongwa za aina yake baada ya taarifa hizi kusambaa mitandaoni kwamba Ramovic ameondoka lakini Hamdi Miloud ameingia. Kwa upande wa Yanga, mashabiki wao wanazungumza nini? Hawa hapa.
Bwana, hii nimepokea kwa masikitiko makubwa sababu Ramovic ni kocha ambaye alianza kuonyesha nia, namna nzuri ya kuiendesha timu vile inavyotakiwa, lakini kwa sababu ya maslahi mbalimbali imebidi tu tukubali. Lakini na huyu kocha alitambulishwa mpya ni kocha mzuri pia bwana. Kocha ambaye ana nondo za kutosha, ana leseni A.
Lakini Singida wamevuta.
Yani ngoja nikwambie, Singida na Yanga ni kitu kile kile. Yani wale kasa sana kulwa na doto. Wewe hicho kitu ukielewi hicho kitu.
Kwangu mimi nimeipokea kama taarifa kidogo ya kusikitisha, kwa sababu ligi yetu namna ambavyo inaenda, tukijaribu kutazama mpaka hivi sasa ni takriban timu 12 kama sio 13 zimeweza kuacha makocha. Kwa hiyo ni taarifa kidogo ya kusikitisha kwa sababu Young Africans jana wameweza kutangaza taarifa ya kuondoka kwa kocha, na hii ni taarifa ambayo kidogo imewashtusha mashabiki. Haikuzi ligi kwa sababu ukiangalia Young Africans kwenye msimu huu amemfukuza Gamondi na bado jana tena amemuondosha bwana Sead Ramovic. Kwa hiyo kidogo sio taarifa nzuri kwa sababu ni taarifa kidogo ya kusikitisha kwa mashabiki wa Young Africans.
Bwana, tuko na shabiki mwingine bwana wa Singida Black Stars. Bwana, mambo vipi?
Shwari bwana.
Bwana, taarifa umepokeaje hii?
Bwana mimi kwanza bwana mimi nashangaa sana. Yaani kocha amesajiliwa nani Singida. Alafu mwisho siku hajacheza hata mechi moja ile kwamba kuongoza Singida hata kwenye mechi moja. Tunasikia tu taarifa kwamba kwa jamaa Yanga wanakuja kichwa kichwa tu wanasema tunamsajili Kocha wetu ambao ni wa Singida.
Tumemsajili.
Tumemsajili. Sasa hii inakuwaje? Yaani mpaka kichwani mimi hainiingii. Ili swala liingia akilini kibinadamu. Kama Yanga ni Singida ni Yanga B, watuambie. Hili swala mimi silielewi kwa sababu hata pia katika ligi yetu hii ya Tanzania ndio tunafika mahali ligi inakuwa inashindwa kuendelea kwa sababu ya mambo kama haya. Ligi inakuwa ni mbovu.
Ikumbukwe Singida Black Stars wamemsajili Hamdi Miloud Disemba 2024 kwa ajili ya kuinoa kikosi hicho kwa mwaka moja na nusu. Kutoka hapa Singida 101.4, mimi ni Elikana Obedi, kipenzi cha mashabiki, hii Kipenga Xtra ya EastAfricaRadio.
Bana, yes, huyo ni Elikana Obedi na hiyo ni ripoti kutoka pale mkoani Singida ambapo pata nafasi ya kumsikia Hussein Masanza ambaye amesema kitendo kilichofanywa na Young Africans ni kitendo cha hovyo kwa sababu haijaihusisha klabu ya Singida kwenye makubaliano ya kumchukua kocha Hamdi Miloud ambaye amejiunga na klabu ya Yanga. Na kocha huyo alipotambulishwa na klabu ya Singida Black Stars, yeye hajapata nafasi ya kuiongoza timu hiyo kwenye mchezo hata mmoja, na aliingia akichukua nafasi ya kocha Patrick Aussems ambaye pia aliondoshwa katika kikosi cha Singida Black Stars. Tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa kuja kutazama kocha Hamdi ana ubora wa aina gani, lakini pia hiki ambacho kimefanyika, tumesikia maoni ya wadau hapo, mahusiano ya Young Africans na Singida Black Stars yakiendelea kuhusishwa ikiwa inaonekana kama hawa watu wana vinasaba. Mitazamo pia imekaje kwenye jambo hilo?
Sababu Singida wana haki ya kulalamika hivyo, hawajaanza leo, wamepewa Faisal. Mwigulu mwenyewe anakuja na tweet mechi, kuna mechi ya robo finali ya Yanga.
Mwigulu kafanya nini?
Alitweet wazi mechi ya Yanga robo finali na mechi ya ligi, aliuliza mechi ipi tufungwe.
Yes, mdau tu wa nani?
Nani pale Singida?
Yes, mdau.
Kwani ngoja Kasuga.
Mdau manake nini?
Timu ipo Singida.
Kasuga.
Yeye
Kwani Kasuga.
Eti. Mdau.
ndo
Afu ngoja ngombe kwenye mambo ya mpira wa miguu
Kwa wadau wa Singida ambao walitambulishwa, wapo yeye, wapo kina Tundu Lissu, wapo sijui kina Festo, wabunge wote wa mkoa wa Singida wako.
Festo Sanga yupo kwenye Excom.
Yeah, na sasa hivi amepandishwa, amepelekwa kwenye Excom, lakini alikuwa anatambulika kama mdau.
Yupo kwenye Excom ya.
Na kwenye lile basi la Singida Black Stars, basi rasmi ambayo timu inatumia kusafiri, nyuma kuna picha ya Mwigulu.
huyo Lissu anaweza akatoa maamuzi ya Singida. Cheni mambo yenu.
Sasa hapo ndipo ambapo na by the way Mheshimiwa Mwigulu pia ni mjumbe wa baraza la wadhamini, Board of Trustees ya Young Africans.
Tena kubwa kweli yani.
Inawezekana Movich humo ndo ni kama mambo ya kija Dodoma na Yanga. Watu huwa wanakuja kwa Mheshimiwa Mavunde kwamba bwana huyu mlezi huku lakini yupo huku.
Mavunde.
ila umesikia
Na inakuwa hakuna mechi.
Kuna time ilikuwa Coast na Simba.
na Simba
Costi la Simba.
Ilikuwa Simba na Namungo.
na Namungo. Yes. Sasa ndio maana nakwambia
Uchebe wa watu alileta game pale ya ujeuri Zanzibar pale.
Wapi Zanzibar?
Wakaanza kawapiga na kafukuzwa bila sababu ya msingi.
sababu matokeo mabovu ya Singida.
Wewe kwani kuona kwenye TV Zanzibar?
Ila ngoja Kasuga, issue iko hivi, unajua katika mpira wa miguu kuhusu si kununua wachezaji, kocha ni jambo tu la kawaida.
Wewe Jofu hujaona?
Liverpool alishai kufanya hivyo kwa Southampton, kuchukua wachezaji.
Of course.
Hebu tuanishe vitu vya duniani na huko bwana, acha mambo yako.
Chelsea alishafanya kwa Brighton, chukua beki namba 3, akamchukua Caicedo, akamchukua na kocha wao Graham Potter kama unakumbuka. Ilikuwa mpaka alikuwa anasema Chelsea akitaka chochote anaenda Brighton. Kwa hiyo Yanga na Singida maadamu wanafanya biashara, kama kuna mchezaji mzuri anaweza akatoka huku akaja huku, na kocha amekuja, wamezungumza.
Biashara ipi inafanyika?
Huyu msemaji wao ni kama sio kama ajui, anajua mchakato wote upo, lakini naye anataka kujitutumua aonekane kwamba
Na wala na
Wanatambia Masanza katuongopea.
ndo hapo.
anafahamu vizuri kaka, kwa sababu alomleta Masanza si bosi wako, na bosi ndo karuhusu kwamba bwana kocha ataenda kule.
Na Ibra.
Boss gani karuhusu kocha aende kule?
Hapo sasa. Hapo sasa.
Kwani Masanza kasajiliwa na nani?